Including doctors and nurses.
Siasa za Magharibi zimeanza tena kwa vishindo, huku wanasiasa wakiendelea kuvutana kuhusu ni nani kinara halisi wa chama cha Ford Kenya. Haya yakijiri, Spika wa Seneti Ken Lusaka amesema kwamba ni sharti mfumo mpya ugavi wa rasilimali upitishwe juma lijalo, nacho chama cha ODM kikisisitiza kwamba ni lazima Obado aondolewe. Mwanahabari Willy Lusige anaarifu.
Unapozuru wengine usinipite.
Kidonda sugu cha mzozo wa nani ndiye kinara wa chama cha Ford Kenya kinaonekana kitopata dawa karibuni, baadhi ya wanasiasa wakisisitiza seneta wa Bungoma Moses Masika Wetangula ni mkimbizi chamani humo.
Hata ukifanya namna gani, lazima utatoka kama party leader wa Ford Kenya.
Viongozi wakisema wanaunga mkono mrengo ulioteuliwa nyumbani kwake katibu wa COTU Francis Atwoli kuongoza ajenda za jamii ya Waluhya.
Wamama Waluhya hawakuacha kuzaa. Baada ya kuzaa Mudavadi na kuzaa Wetangula, wamezaa wengine. Mheshimiwa Eugene yuko hapa, Mheshimiwa Oparanya yuko hapa. Mmepatiwa sasa nafasi nyinyi muwe wasemaji wa jamii ya Mulembe, twende kazi na sisi tunaunga mkono.
Katibu wa ODM Edwin Sifuna amejitenga na madai kuwa ndiye mfadhili wa wahuni wanaomhangaisha spika wa kaunti ya Migori, ila akisisitiza kuwa ni sharti gavana Obado bado aondolewe mamlakani.
And you are claiming that I have sent people, and yet you are alive and well. I don't send such orders. And if we have taken a position that the county governor must go, we don't want sideshows.
Hayo yakijiri, bunge la taifa likitakiwa kupitisha hoja ya kaunti kupokea asilimia 50 za mgao wote wa fedha, zikisubiri seneti ifanye maamuzi, hoja ambayo imewakasirisha magavana.
Mheshimiwa Mbadi is going to bring a motion so that Parliament allocates at least the 50% that is due to the counties so that you continue working as the Senate sorts itself out.
I do not support that idea of the National Assembly interfering in the matter. It will mean you as the Senate, you are unable to resolve this issue, and this issue is squarely on you.
Bunge la Seneti limefahamishwa lipende lisipende, lazima juma lijalo lipitishe mfumo wa mgao wa fedha au maseneta wajue mbona punda alikosa pembe.
We can no longer be blackmailed forever. On Tuesday, I've called a Council of Governors meeting. If we will have not resolved this issue, we are also now going to take other action. Kwa sababu pia sisi ni Wakenya, nchi hii ni yetu sisi wote.
But I want to assure you, Chair of Council of Governors, kwamba tutafanya kila tuwezavyo kuona kwamba that matter is resolved, na pia tutafute suluhu ili isiwe ni kitu inakuja kurecur every financial year.
Walizungumza katika maziko ya nduguye mbunge wa zamani wa Kanduyi Alfred Khang'ati katika kijiji cha Namache. Kinachosubiriwa sasa ni kuona ikiwa bunge la seneti litaweza kupata suluhu ya kudumu kuhusiana na mfumo upi uweze kutumiwa katika ugavi wa fedha za kaunti. Willis KTN News, kijiji cha Namache, Kanduyi, kaunti ya Bungoma.